King Kipita, inakuwaje bro?
Bwana kwa poa Sky Tanzania.
Nafahamu kwamba we ni rapper, kuna ngoma ilitoa na Godzilla, lakini sasa hivi jina lako linatajwa zaidi kama mtaalamu wa mambo ya IT. Naona wasanii wakihakiwa akaunti zao, utaona umetagiwa King Kipita msaidie huyu. Nataka ulizungumzie kwanza hilo swala la akaunti za wasanii kuhakiwa, na kwa sababu limekuwa likitokea sana hivi karibuni, na nini ambacho umekuwa ukikifanya?
Labda tukianzia kwenye mziki wangu, unajua ukiwa rapper lazima uwe na professional, lazima uwe na knowledge. So mi knowledge yangu niliamua kuingiza kwenye masuala ya technology. Kama unavyojua nilivyoenda kusoma South Africa, Botswana, nilikuwa nasoma mambo ya IT. So nilivyorudi nikawa tayari na network nzuri kwenye security. But nzuri narudi tunakuta watu ndo wana hack. So I was like, okay, this is a new problem kwenye nchi yangu. Sasa nifanye nini? Then I have to go deep in the security, nisome Instagram, naangalie which gap are they using. Wanatumia gap gani kwenye kuhack na how I can set the security on that gap watu waweze sio kuwa hack. Kwa hiyo cha kwanza nilichokifanya ni kujua jinsi ya kusaidia mtu akiwa hacked, niweze kumsaidia vipi aweze kutoka, aweze kupata account yake back. So bahati nzuri nikawa wasanii wengi wakawa wako hacked kwa kipindi hicho, kina Baraka the Prince, kina Naj, wote nishawasaidia wala washakuwa hacked nikawasaidia. Yeah. So IT imenisaidia, sure. Na mimi nawasaidia wenzangu kwa sababu ni easy kuni access kwa sababu I'm well known. Yeah.
Kwa hiyo una akaunti ya msanii inapohakiwa unafanyaje? Kwa ufupi tu, kwa elimu ya kawaida unairudisha vipi yani?
I have my system ambao niliweza kudesign baada ya kujua gap za Instagram, nikaweza kujua what report am I getting baada ya kuwa account iko hacked, nikasoma jinsi ya kurudisha account, nikaweza kuwasiliana pia na wale developers wa Instagram. Yeah, nikaweza kwa hiyo it's easy ku access from them kwamba hey, this I'm known, I'm an IT guy, so I'm helping these guys from Tanzania. Please, if you can assist me, it's easy. Yeah, I like that.
Bara, big up sana. Lakini nafahamu pia mna kampuni ambayo mnasimamia video za wasanii kwenye YouTube.
Yeah.
Ikoje hiyo na inawalipa wasanii?
Okay. Smile Sasa Tanzania Limited. There's a company, I'm among of the directors. Yeah, inasimamia account za YouTube ambao unaweza kupata hela kutumia YouTube account yako na wasanii wote wanalipwa. Na the good thing about this system ni kwamba sio kwamba sisi tunakwambia wewe una shilingi ngapi. YouTube wenyewe wanakwambia wewe una shilingi ngapi, uje ukachukua shilingi ngapi kwetu. So you pay us kwa kuconnect na wewe unapata hela yako. So yani hakuna wizi na wizi hauwezekaniki.
Sasa kwa hiyo mtu mwenye views nyingi ndo anapata hela nyingi ama ulipaji ukoje?
Okay, ulipaji ni kutokana na wewe unavyopush ngoma yako. Views nyingi, you get more money. Iko direct like that.
Sawa sawa. Vipi sasa sanaa rapper kama rapper umeacha au?
Okay. Mzee, ujue rap ni zaidi ya madawa ya kulevya kama unafahamu. So I cannot go away from that kwa sababu ile ndio imenifanya mimi nika connect na watu wote ambao niko nao. Na fan base ko as a promise next week naachia video yangu mpya nilofanya Botswana, South Africa na Tanzania. Trust me, nchi tatu ndani ya video moja. Visa Bizabina will be coming soon. So your rapper is back. Elimu kwenye kichwa au vipi? Kuna tatizo kwani?
Now na fan base ko as a promise, next week naachia video yangu mpya nilofanya Botswana, South Africa na Tanzania.
Oh.
Drop nchi tatu ndani ya video moja. Biza Biza Bina will be coming soon. So the rapper is back. Elimu kwenye kichwa au vipi?
Au sio?
Kuna tatizo kwani?
Fresh mwanangu.
Ah, shukrani.
Haya.